Amen. Amen. Kalia kiti chako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kwa upendo mwingi nataka tumkaribishe mtumishi ambaye anatunenea asubuhi ya leo, aje atupe kile ambacho Mungu amempa, akatunenee mioyo zetu asubuhi ya leo. Kwa hivyo kwa makofi mazuri nataka tumkaribishe, tukaribishe mwalimu wetu wa Biblia asubuhi ya leo akatupe neno. Piga makofi yako mazuri anapokuja. Piga tu makofi yako mazuri anapokuja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru kwa siku ya leo. Ni siku ambayo ya pekee Bwana Yesu ameweza, Mungu wetu ameweza kututendea. Yaani sisi ni kama manusurika tu, kwa sababu vile ulikuwa umelala huku umejua utaamka. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna mara nyingine huwa nakumbuka tu wimbo moja huwa naimba. Ya, yani nikiwa kwa hii dunia nitaambia yani hata wewe utaambia Mungu ulikuwa unafanya nini. Hata wakati ambapo unatembea unakuta mtu ako na shida, unajaribu kumuhimiza, kumweka karibu, hapo unafanya kazi ya Mungu. Unapotembelea mgonjwa mwenye alikuwa amejua hata hataishi, lakini unapomuombea, unamuhimiza tu na unamencourage, hapo unafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najiuliza, mimi najiuliza, je, maisha yangu yakikoma leo na nikilala mle kaburini, je, deni langu litalipwa na nani? Uhai wangu, uhai wangu ni deni, natakiwa nimfanyie Mungu kazi, japo nilale nikiwa ninaye Yesu, nitapumzika usingizi wa heri. Bwana Yesu asifiwe. Na tuombe Mungu. Asante Jehova Mungu Baba, tunanyenyekea Baba, tumekuja mbele zako, tunataka tu tuone uso wako Baba. Kila mmoja amekuja hapa na mahitaji yake Baba, kwa kusudi anaomba tu Baba atoke hapa, asitoke hapa jinsi ambavyo amekuja, atoke hapa Baba kama umemfanyia jambo. Baba, tunakuomba na wakati ambapo nataka kwenda kusoma neno hili Baba, nimejiachilia tu mbele zako Baba, naomba tu nguvu zako Baba zikawe mahali hapa. Roho wako Mtakatifu Baba azidi kutuongoza kwa kila hatua Baba. Asante Jehova kwa wale ambao wako njiani wanakuja Baba, tunawekelea mkononi mwako Baba. Tunajua kila sababu na tunajua Baba utatenda kwa wakati wako. Ni asante Baba, na ni katika jina safi la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Asubuhi wa leo tunataka tushiriki katika kitabu cha John chapter 11. John chapter 11. Tutoke kutoka mstari wa 14. John Yohana 11 kutoka mstari wa 14. Nitasoma. Umefika hapo? John 11. Tutoke mstari wa 14 mpaka mahali nitafika tu. Sitasoma yote. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Mstari wa 15, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Twendeni basi. Basi Thomas aitwaye Akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Yesu aliye ufufuo na uzima. Mstari wa 17. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. 18. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadiri ya maili 2 hivi. 19. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. 20. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. 21. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. 22. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote atakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. 23. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. 24. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. 25. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. 26. Naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? 27. Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Yesu alilia. Hebu tufike hapo. Wengi tunajua ya kwamba Lazaro alikuwa rafiki karibu wa Yesu, hata Yesu alikuwa anamtembelea. Lakini tunaona siku moja Lazaro alikuwa mgonjwa na alikuwa mgonjwa hadi akakufa. Martha, ndugu sita ya Lazaro, aliweza kumtumania Yesu. Akatumana Yesu. Aliona ya kwamba Yesu ndiye anakuwa rafiki wa Lazaro na huwa anakuja hapa mara mingi. Alimtumania akuje kuona rafiki yake hayuko tena. Lakini tunaona ya kwamba Yesu alijibu wenye kumwendea, akawaambia, naam, nimesikia. Lakini hakuenda hiyo saa. Alichukua muda wake kwa sababu kuna kazi zingine alikuwa anafanya. Sasa Martha huko walikuwa wanalia wakisema kama Yesu angelikuwa hapa, ndugu yangu angekufa. Hata kuna watu wengine walikuwa wameanza kuwakejeli, kwa nini Yesu huwa anakuja hapa na hajakuja kuwasaidia? Lakini kuna watu wengine walijua ya kwamba Yesu amepata ripoti, na Yesu amepata ripoti, mwenyewe amejua atatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alipoenda pale, Martha akamwambia tu, hata kama ungekuwa hapa, ulisikia tu ungeweza kuja, kama ungekuwa hapa, ndugu yangu hangekufa, ndugu yangu angekuwa hai. Tunaweza kuwa tunaomba kitu, huwezi kuomba tu kitu hiyo saa Bwana akutendee. Watu walitaka Yesu akuje kwa kupenda kwao, walitaka Yesu akuje kufufua ama akuje kuonana na Lazaro, lakini Yesu hakuja wakati huo. Yesu alichukua time yake, alikuwa na mambo zingine alikuwa anashughulikia. Tunaomba tutendewe saa hiyo, lakini kwa uwezo wako wewe unaomba Mungu akutendee lile jambo uko nalo, akutendee saa hiyo. Chukua muda, Mungu anachukua muda. Sio wewe peke yako anashughulikia, alikuwa anafanya kazi nyingine, anajua amesikia, atakuja kwako. Yesu aliwaambia amesikia, atakuja kwa wakati wake, na alikuja na ikatendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao saa hii ni wakati mgumu, kuna wale ambao umepitia, usione ya kwamba ati umepitia oni, usione kwamba amepitia mengi. Saa hii kuna changamoto, kuna watoto wamefanya mtihani, next year wanafaa kuenda katika madarasa zingine, kuna watu watakuchekelea ati huku umejipanga. Usijali, Mungu mwenyewe anajua kupanga. Siku hiyo ikifika, Mungu mwenyewe atajua. Usichekelewe, Mungu anajua siku yake. Kuna wale wanakusikia unaomba, Unaomba Mungu, kuna yale magumu unapitia. Sasa wanajiuliza, unaomba Mungu nini? Mungu mwenyewe hakusaidii. Unaomba Mungu kwa nini? Hao ndio wale watu ambao walikuwa wanakejeli, wanasema kama Yesu alikuwa anakuja hakika kuona Lazaro wakati wote, mbona sahii wakati mgumu hajakuja? Mungu ako na sababu yake. Wakukejeli, Mungu atakuinua. Hao ambao wanakejeli, wanaona ni nini unaomba, ni nini unaenda kanisa. Hao hawaoni faida kwako, lakini Mungu mwenyewe ambaye unaomba. Yesu alisema walipompelekea ripoti, alisema nimesikia, na hakuja wakati huo. Kwa hivyo Mungu kila ambacho unamuomba anasikia, si ati lazima akujibu saa hii, kwa wakati wake akujibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mengi ambayo unaweza kuwa unayapitia. Usiangalie hao, just focus on Jesus.
Amen.
Wale ambao walikuwa hapo walisikia Yesu amesikia ripoti na amesikia ripoti. Hawakujua atakuja, lakini walijua Yesu amesikia ripoti na walijua Yesu ni rafiki wa Lazaro, walijua atakuja. Lakini wale ambao walikuwa hawajui, yani wale ambao wanajichukulia yani maisha yao, they don't just pray, they don't believe in God. Wanajua tu wako na pesa, pesa ni mambo yote. Ndiposa ukishapata shida uko, yani uweki Mungu mbele, we mwenyewe unajua pesa itakusaidia. Lakini kuna wale ambao wanajua sina pesa, lakini yale mahitaji yangu nimeachia Yesu, Yesu ndiyo atanisaidia. Maandiko yanasema katika, is it Proverbs chapter 3, anasema do not lean on your own understanding. Yani wewe mwenyewe usianze kujijajia itakuwa hivi. Wewe focus life yako kwa Yesu. Zile shida zenye uko nazo, focus kwa Yesu. Yesu alijua kwa wakati atatenda na alimtendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tusiangalie ati hali ati hao wanasema nini, wananichekelea, wanasema nini, ati ningekuwa ninaomba. Pengine wakati unaomba neighbor wako anakusikia, unaomba, unaomba, unaomba. Yale ambayo unapitia tu ni magumu, anayaona. Sasa anaanza kushindwa, huyu ni nini kila mara anashinda akiomba, akiomba. Mbona Mungu asimuonekanie saa hizo? Wacha waseme, Mungu mwenyewe amejua kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiharakishe. Hao walijaribu kuharakisha Yesu akuje afufue Lazaro ama aone venye atasaidia Lazaro. Hao wenyewe walitaka Yesu akuje, lakini Yesu alichukua wakati wake. Kwa hivyo yale ambao tunapitia, yale ambao magumu tuko nayo, tunaanza kuona ati kwa nini tunapitia magumu, huyu Mungu anaona kweli. Tuwe ile group ambayo ilikuwa imejua Yesu amefikishiwa ripoti. Kama amefikishiwa ripoti atakuja. Tusiwe ile group ambayo ilikuwa inawakejeli Yesu anakujanga hapa kila mara, anakujanga kwa uzuri, mbona asikuja kwa ubaya? Tusichukulie yale mabaya, tuchukue tukiwa na imani. Yesu Mungu wetu, Yesu wetu atatutetea. Bwana Yesu asifiwe. Usione ati unaomba tu leo, ati nilikuwa nataka Mungu anisaidie saa hii. Saa hii tunaelekea wakati wa Christmas. Pengine hata huna nauli ya kuenda nyumbani. Unaanza kuangalia, nimetoka mbali, biashara zangu hazijafanya vizuri, kazi yangu haijafanya vizuri, imechukua muda. Sasa unashangaa itafanyika. Kwa Lazaro ilichukua muda, hata alikuwa amekufa kaburini siku 4, alikuwa ameoza, lakini Yesu alimfufua. Utainuka tena katika hali yangu yako, utainuka tena ukimtazamia Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Yesu mwenyewe, wale ambao walijua anakuja walimtazamia. Wale ambao walikuwa maadui, walikuwa wanakejeli, atakuja saa ngapi? Atakuja saa ngapi? Venye Yesu alikuja, alitenda, wakiona, akaita tu Lazaro, Lazaro akafufuka. Wakaona, hata waliaibika. Maadui zako wataaibika. Wale ambao wanakuchekelea, wale ambao unapitia saa hii, wataaibika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. We just focus our life kwa Yesu na tumngojee kwa wakati wake.
Amen.
Tusiharakishe. Kuna wengine pia anahudumia, sio wewe peke yako anahudumia. Kuna wengine ameenda kuhudumia, akimaliza kuwahudumia atarudi kwako kwa wakati wako.
Amen.
Tumuombe tu Mungu, yeye tu peke yake ndio tegemeo letu, atatusaidia.
Amen.
Yaani katika ile situation ambayo unapitia, tuwe na imani. Yaani venye uko na imani, God willing, next year nitafanya hivi, nitafanya hivi.
Hiyo imani venye unaomba next year nitapata pesa, nitajenga, nitafanya hivi. Ukuwe na hiyo imani chenye unaomba, ukuwe na imani huyu Yesu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiombe tukikufa roho, anafanya kwa wakati wake. Kwa hivyo mimi wapendwa, ningependa tu tuhimizane. Safari ni refu, tunapitia mengi, haijalishi unapitia ilianza lini, imechukua muda mngapi. Kwa Yesu haina muda, wakati wake umefika, umefika. Haina muda ati angenisaidia leo pesa, nilikuwa nikitaka pesa anisaidie. Kwamba Mungu akusaidie cha kufanya, kupatie kitu ufanye, ndiposa upate hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka amesema atakuwa na wewe till mwisho wa dahari. Ni huyu Yesu ndiye amesema, ni huyu Mungu ndiye amesema. Ukimwamini atakuwa na wewe mpaka mwisho wa dahari. Wale ambao wanamtumainia hawataibika. Na wewe ambaye unamtumainia Bwana, anasema atakupa nguvu, atakuongeza nguvu, utamuomba atakuongeza nguvu. Tuwe na hope. Let us believe that things vile tunaomba, tukiweka imani yetu kwa Mungu, atatutendea vile unataka, atatutendea. Hawakuwa wanajua, hata Martha sister yake hakuwa amejua Lazaro atafufuka. Alijua atafufuka kwa wale, kwa ile kifo, yani kwa ile ufufuo, kila mtu wenye wamekufa watafufuka hiyo wakati, sio saa hiyo. Lakini aliona ndugu yake ameamka saa hiyo na ndugu yake ameanza kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ako na kusudi, vile unaishi hivi ako na kusudi.
Amen.
Yale ambao unapitia ni yeye mwenyewe ndio anayakubali, sio mtu mwingine, ni yeye mwenyewe ndio anayakubali. Ndiposa tupate nguvu ya kumuomba. Tukiwa tunaishi tu hivi hatutaweza kuomba, tutakuwa tunasema tunaishi tu vizuri, kwa nini tuombe? Lakini wakati tunapitia majaribio, tunajengwa kutoka kwa majaribio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Pasipo majaribio hutajengeka, hatutaomba, tutakuwa tunakaa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ningependa tu kuwahimiza, safari ni refu, lakini tuzidi tu kumuomba na kunyenyekea na tungoje wakati wetu. Kila mtu wakati wake utafika. Wangu utafika saa hii, Walida utafika kesho. Sio ati imefika saa hii unaanza kusema ati mbona huyu amebarikiwa mapema. Hapana. Mungu mwenyewe kuna ile kalenda amekupangia katika maisha yako. Yesu mwenyewe anajua venye amekupangia maisha yako. Kalenda yako anajua siku fulani utabarikiwa. Lakini sasa hautabarikiwa tu hivi, ati umekaa tu, ati umekaa tu siku moja ati utabarikiwa. Lazima tuombe ndiposa tubarikiwe. Amen.
Amen.
Tusimame tuombe. Bwana Yesu Bwana wetu atusaidie. Tusikejeli. Tuangalie ati wale ambao watu wanasema mabaya kwako. Wewe jua tu umeomba Mungu, umeomba Yesu, umemuomba, anajua atakujibu kwa wakati wake. Usiharakishe.
Amen.
Hawa walijaribu kuharakisha, lakini Yesu hakufika hiyo wakati ambao walikuwa wanataka akuje. Yesu alichukua wakati wake na hakuwa amekaa tu. Kuna kazi zingine, kuna watu wengine alikuwa anahudumia. Kwa hivyo kaa ukijua siku yako itafika. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Kari.